Ukitaka kuja huku piga simu.
Sio ni kuheshimu, sijakuzoea kulala na mashuka.
HAVINITISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Ah, wewe vipi tena? Mbona majumbani kwa watu usiku usiku?
Shikamoo.
Marahaba. Ongea shida yako.
Mama kanituma nije kuangalia kama kuna umeme.
Kwa hiyo kutoka pote huko hujaona kuna umeme mpaka uje huku chumbani kwangu, si ndio?
Hapana.
Nyinyi ndio wanga wenyewe. Ah, toka.
Kaka tafadhali, nimekuja mwenyewe, niache niondoke mwenyewe.
Watoto wa mtaa huu wanajeuri. Hawa ndio wachawi. Au mama yako akutuma uje uniloge.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Wewe kwanza toka huko ndani.
Hatoki mtu hapa. Tena subiri nikuoneshe.
Mambo ya Mwamtumu, Mwamtumu, mambo ya Mwamtumu, Mwamtumu, Mwamtumu.
Ehe, Kachumbali, nipe ripoti.
Nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimefika pale, nimemkuta Mwamtumu na Panju chumbani.
Sawa, wewe kazi yako imeisha, chukua big bomb mtoto eh. Hivi Mwantumu anajikuta nani hapa mtaani? Ndo analingana kwa kiwana chake. Sasa subiri nitamkomesha. Huyu bwanake nikimnasa kwenye 18 zangu anakaa hapa. Afurukuti atoke, yani mtaa mzima anatamba naye. Kama analingia wewe usi wake anajiita Cheusi Mangala, mimi ndo cheupe dawa. Rangi nyeusi, rangi ya uchafu tunaachia huko, huyo Mwarabu aniachie mimi nitamkomesha.
Sikiliza wewe. Sina muda wa kupoteza. Nipe changu niondoke.
Vipi babu, usisubiri nitoe line yangu kupe simu yako. Kanunua simu kampa demu, alipoachana kampokonya. Ovyo. Kati ya wanaume na yeye ni mwanaume. Wewe ni mwanaume suruali tu, huwezi hata ukanibabaisha wala ukanisumbua. Cheki kwanza. Hata wakisema kwamba hivi tuwalete wanaume zetu tuwapange hapo, nitakupanga wewe mweusi tafikia usiku wa balaa. Kabisa nikwambie, mimi unibabaishi na vitu vidogo kama hivi. Hivi ni vitu tu kama maji, ndugu yangu, nachukua maji na kunywa. Ha, cheki lione macho yake atafikia mbala mwezi, unataka kuniletea mimi hapa? Shika. Nini? Ondoka mwanaume suruali lione hilo. Kwa taarifa yako na nilikopo sikupendi, nilikopo na kuchiuna tu buzi wewe. Mwanaume unakuwa unamnunulia mwanamke simu afu mkiachana unamnyang'anya. Hivi mwanaume ya siku hizi ikoje hivi?
Sasa mama Mwantumu, kama tulivyoagana mida ile. Hapa nimeenda shoga yangu nimepata mubaba. Mubaba hapa kanipa kitiani shoga yangu. Iko kiteni nikasema pamoja ninunue vikacholi tukadambwe davue huko.
Naviona udugu wangu. Viudambwe udambwe. Una baya kipenzi. Kabla ya yote anambie, huyo bodaboda wako unayemng'ang'aniaga kila siku kakupa shilingi ngapi?
Huyo Panju tena. Anipe nini? Tumelala pale mpaka asubuhi. Kukucha anaanza kunitolea macho kama mjusi kabla na mlango. Hajanipa chochote shoga yangu. Nimetoka patupu nge.
Kwa nini sasa mwanamume kama huyo? Siku hizi kuna mambo hayo. Siku hizi nipe nikupe. Mnapanga kidau kabisa kabla hujalala. Yaani ulale hapo asubuhi na urudi mikono mitupu. Mwanamume kama nini, achana naye.
Sasa hivi shoga yangu tuanzishe utaratibu mpya. Tuwekeane hadi kwa masaa kwa pesa. La sivyo tutalala dolo.
Hivyo hivyo. Ha? Na bwata.
Huyo tena mwanao.
Vipi tena mwenzangu unakuja kama vile polisi? Au mwizi umekimbiza kuliko?
Yaani shangazi, mwaka huu kama hujaletewa kesi ya mauaji sio mimi Zoya.
So wewe.
Umeondoka hapa wiki nzima umetokomea. Sasa hizi tena unakuta mauaji uniletee mimi eh?
Si yule mwanamume nilikopo kwake wiki nzima shangazi nimelala naye, mwanamume hana shukrani, hafadhiliki. Kulala naye siku imefika kuondoka, naambia nipe hela yangu, anaanza kuletea nini mapenzi ya kweli? Nikamwambia nisikilize mwanaume, mapenzi ya kweli peleka India kwa Kajol na Sharkani. Mimi mtoto 2000 nataka hizi pesa. Tena baada ya muda mfupi tena nachukua chupa nataka kunipiga, nikamwambia unijui ile chupa, nikamzunguruka mwenyewe nikampiga nayo ya kichwa, ndo hapa kufikia.
Chupa bia tena, we mtoto usinitafutie ng'anya. Tena usinitafutie balaa.
Sasa mimi nikimbilie wapi shangazi? Maana wewe ndo shangazi yangu, mimi hapa mjini nina mtu anayenisaidia zaidi yako wewe.
Hata kama una ndugu mwingine ndio uende huko tena ukayasoma balaa uje uniletee mimi tena hapa eh? Unikaangie mbuyu. Eti wewe tena unatulia uniachia mimi tena yatafuna, si ndo manake? Tafadhali mtoto, niepushie mabalaa.
Na ukienda huko polisi hakuna hata mtu kukuletea sabuni shoga yangu utachunda.
Umeulizwa? Mtizame, ndio maana wengi nyama wamekondeana kama mbumjani. Kama unavyonijua mtoto nimechachuka.
Mama. Bibi, hebi. Ulipotoka huko umekopa ulimweka uje hapo uje kule kachori zangu. Tafa eh.
Shangazi,
Nishikilie. Niache.
shangazi, ipo siku nitampiga huyu mtoto wako mpaka ajisahau. Na wale wake ninunue kitu changu akiguse ndo atanijua vizuri.
Nyewe mnajua naye wenyewe Waarabu wa Pemba na nyinyi mtajijua wenyewe shauri yenu.
Unajua wanaume ni kuvumiliana. Na wewe tajiri yangu umenivumilia sana. Hilo sikupingi unyama.
Hebu twende kwenye point.
Vipi, umepika ndani huko?
Hiyo sio kazi yako. Niwe nimepika, niwe sijapika, hiyo haikuhusu.
Yaani kwa hasira hiyo na uhakika hujapika ndani. Kwani nyama kilo bei gani?
Wewe, hebu eleza kilichokuleta. Unajua umenipigia simu ghafla. Nakumbuka nilikupa siku mbili, wewe umeniletea hela yangu. Lakini nashangaa baada ya siku moja tu umenipigia simu. Bila shaka utakuwa umeniletea hela yangu.
Kamata hiyo tajiri. Umepoa.
Hii ni ya nini?
Kwani unanidai bei gani?
Mimi nakudai hesabu ya wiki mbili. 140,000.
Ah. Kumbe la ndefu hivi. Kwenye 140,000 ukitoa 2200 na bei gani?
Unajua sijakuelewa? Hivi uko serious wewe? Eh? Mimi nakudai 140,000, wewe unaniletea 2200. Mimi nanisaidia nini?
Asi ndo kwenye 140,000 toa 2200 na baki bei gani ili nijue?
Hivi wewe Panju una akili timamu wewe? Eh? Hivi uko serious kabisa na kazi au umekuja kuchezea kazi? Nisikize nikwambie. Umesikia? Mimi sio babu yako wala bibi yako uko shamba unayemchezea chezea ukamchezea chezea ukamshika sharubu ukamshika huko hapa ukamshika wapi? Mimi ni mtu mwingine kabisa. Mimi na roho mbaya kwenye hii sekta. Huwezi kujua mimi nilipataje hivi vyombo mimi. Tayari.
Ah. Punguza sauti basi. Unajua mtaa una mademu zangu, wanaweza kasikia kuniaibisha. Mimi pesa yako nitakuletea. Wewe umenipa siku ngapi? Siku mbili. Sasa siku mbili hazijaisha kelele kibao, mishipa inakusimama.
Pikipiki iko wapi?
Ipo.
Ipo ndio, iko wapi? Mbona hujaja nayo hapa?
Ipo tu, ondoa wasiwasi, usio na shaka yote. Ipo kaoshi.
Havintishi huyo, havintishi huyo, havintishi huyo, havintishi huyo,
Havintishi huyo, havintishi huyo.
Natumai sijakuchelewesha.
Yaani umeshaniweka lisaa zima na mshikaji wangu. Afu ndo unakuja unaniambia tu hujanichelewesha. Au ulipanga mimi nije nicholeke hapa mtaani kwenu? Shida yako unapenda sana kuchukulia poa yani. Tatizo inakuwa nini?
Hamna mpenzi wangu, nilikuwa nafumua nywele. Alafu njia huko nimeshindwa kupita sababu nadaiwa. Kwa hiyo nimeona nipitie huko, nimezunguka ndo nimefika hapa.
Ila unajua nini? Shida yako unapenda sana uswahili uswahili yani. Siku zote yani appointment zako zinakuwa sijanyoka wala nini yani.
Uswahili ungekuwa unataka wazungu ungewafuata huko tena, usinichanganye mwangaso wake mpalama. Kwanza mimi niache niondoke.
Sikia sikia sikia.
Nini?
Njoo bwana nikwambie wewe nini? Acha hizo bwana. Mimi si nilikuwa nakuchangamsha tu kidogo na wewe. Utani. Sasa nikwambie kitu. Unajua nini? Mimi leo nimetoroka jobu kwa ajili yako yani. Jinsi gani nilivyokuwa nimekumisi. Alafu nashangaa nakuja nataka kuniletea utoto. Wewe masuala achana nayo. Sasa sikia. Leo na surprise yako nataka nikutoe lunch. Tuanze tukale leo msosi mkali au unasemaje?
Yaani hapo kwenye swala la kula ndio muongea, maana toka asubuhi niko sija na sijui nakula nini. Maana hapa minyoyo na nimengenya mengenya na nyevua nyevua hata tumbo tena ni waka moto. Bora umekuja kunisaidia maana kwa sijui nani atanilisha leo. Maana hilo ndio la msingi na mambo leo uliacha.
Nakubali. Sasa unanipeleka wapi? Tafuta sehemu ambayo msosi wake mzuri yani. Wali nyama, ndizi nyama.
Yaani kwenye swala la kula niachie mimi. Mimi ndo havintishi mtaa mzima ananijua hadi watoto wadogo, mimi ndo kivuruga mtaa na vuruga watu wote. Tuondoke mpenzi wangu tukale.
Eh? Avi. Haya.
Bahati yako hujaja nayo.
Unaona mimi mjinga? Yaani nije nayo kunipokonye. Sasa hivi kuna nayo pikipiki yako. Shukuru Mungu. Labda nikamate kule ile maskani. Na maskani pale nimehama. Weka hapo subiri hesabu yako nikuletee basi. Sawa tajiri. Baadaye basi tajiri.
Wewe Panjwani. Shika uchafu wako.
Umesusa? Ulijuaje kama mimi hela nilikuwa naitaka? Tena mwezi kwa mimi sijanywa chai. Hapa sasa hivi napita kwa mama Amina pale napiga supu na chapati moja na chai ya.
Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Shenzi Dar es Salaam wewe. Haya, imeondoka chupa imekuja mfuniko. Haya niambie na umeniletea hela yangu, umeniletea maneno. 30,000. Ya nini?
Tajiri, hesabu yako hiyo.
Hivyo clown una akili wewe? Eh? Unajua niliambiwa akili ni nywele nikajuta kuwa na akili kwa sababu nafuga hayo manywele yako yako kama tambi kichwani sijui makolonya. Kumbe una akili kama yule mpuzi aliondoka. Sasa nakudai shilingi 70,000 ya wiki nzima, unaniletea shilingi 30,000. Are you serious?
Tajiri, si unajua kazi zetu za bodaboda, muda mwingine mvua inanyesha. Umenipa pikipiki yako haina hata site mila ile, nimeweka mimi. Clutch ilikuwa inasumbua, nimenunua plug. Hivyo vitu vidogo tu vitarekebishika tajiri.
Yaani mambo yangekuwa ndo hayo na mimi nikifika pale Kariakoo sasa nimefika kwa Wahindi, wananipa mara stendi, mara hiki, mara hiki, tungefika. Wewe hiyo pikipiki ungeipata? Hmm? Yaani sababu kila siku haziishi. Lini umewahi kuniletea hesabu kamili wewe? Ukaja ukaniletea bosi, leo nimekuletea hesabu kamili. Eh? Hivi nyinyi watu mnataka nini nyinyi? Mnataka mimi nifanyeje nyinyi?
Tajiri, hivyo vitu vinarekebishika. Leo nimekuletea hivyo, lakini wiki ijayo safi. Mimi sinataka hesabu yako kamili.
Sasa nisikilize. Umechagua kazi, fanya kazi. Acha kuleta mchezo. Sijui tunaelewana? Nenda kapige kazi. Ila baada ya hiyo wiki hakikisha unaniletea hela yangu na hesabu inayokuja. Sitaki ngolo wanje hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Hapotea.
Jamani vipi tena hai hai hiyo kwenye biashara yangu?
Kwani mama si utulie?
Nitulie nini? Mimi nafanya biashara hapa naona nacheza mimi hapa.
Wewe vipi unaambia ulipi tumekuja bwana na mihela hatari. Sponsor hilo limejaa migodi. Hey, usichanganye.
Sasa sponsor mimi najua kama mmekuja na sponsor, nipeni taarifa nijue. Maana mnavamia tu kama radi limetoka mbinguni eh. Cheza mimi.
Wewe Vintishi, avintishi.
Sponsor namuona maneno ya nini?
Nini?
Tuondoke basi.
Twende wapi naenda tumefika hapo usinichanganye. Kula hapo.
Mbona mtoa wapi? Wewe ufanye atanganya ustabei.
Bwana
Wewe kwako ustabeli kwa msingo kupeleka kwa Masaka.
Bwana wewe, mabwana tangu hata anajua dada simpele kichwani. Shemeji kula.
Wewe mjalala pale mabwana mjakuta pale makuta. Wewe shemeji yako unamlisha nini?
Shemeji gani?
Wewe Vintishi, angalia kabisa uvishandu wenzako ulikuja nao. Na kwa staili hiyo vimacho vinavyobokuwa bokua, naona kabisa wewe una tabia.
Hey, hivi unajua nasikia mimi ndo vitishi mtaa mzima ananijua hapa nachafua kivuruge. Yaani bwanangu amchukui mtu hapa. Hey!
Bwana kwa bwana gani?
Kwa bwana gani huyo huyo? Mjitee mumchukue bwanangu nitakomesha.
Yaani usinipande kichwani, umenisikia wewe nitakusuka hapa. Unaweza nywele zako zanyonyoka hivi.
Nyie mjalala pale mabwana mjakuta pale makuta na ukome kumchukua bwanangu. Unamlisha nini?
Bwana
Katafute bwanangu amlisha usinichanganye. Kwa nini? Wewe ni kama namlisha shemeji yake. Shemeji yake. Ukome, utaondoka hapo. Wakati wake
Kwanzia chini mpaka juu.
Unanifananisha mimi na wewe. Utaondoka.
Kwani nyie mna shida gani? Nyie si ni ndugu nyie?
Kwa hiyo kama ni ndugu,
Avintishi. Shemeji ameelekea wapi?
Mama, na sina hela.
Wewe umezidi unalichanua domo wewe.
Wewe una hela? Hivi wewe unaona mimi nacheza nafanya biashara? Wewe unijui. Kama wewe ni kishandu, mimi ni
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muuza maji, muuza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, ndiye mpaji, ila nyie ndio majaji. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
Havintishi huyo, havintishi huyo,
Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
havintishi huyo, havintishi huyo,
Ona na sasa vintishi, tumewaletea
havintishi huyo,